Bwana
Chumvi.
Ehe.
Ah, twende mwaga maji, mwaga maji.
E bana, Raia Mwema.
muungwana ni kitendo.
Raia Mwema limeandika shambulio la Dr.
Na bwana.
Kitima siri nzito. Sasa eneo la tukio lina ulinzi mkali Suma JKT. Kanisa laendelea kupinga kauli ya polisi. Yaani pale eneo la tukio ulinzi mkali kiasi kwamba bwana Ndimu wewe au King Mende au mzee wa Matonge huwezi kuingia ovyo ovyo.
Kweli.
Sasa wanajiuliza huyu mshambuliaji aliyokwenda akashambulia na kitu hiki akaingia, aliingiaje? Alipenyaje?
Mama, swali yao sasa tunatakiwa ulizo walinzi waliokuwa lindoni au sisi?
Manake katika akili ya kawaida tu huyo alienda kufanya hicho kitu anajua kama kuna ulinzi, hakukurupuka. Simple tu ndio jibu lake. Yaani moja kati wakati na plan kwenda kufanya shambulio alijua kuna ulinzi, Suma JKT wako pale.
Yaani kuna survey ilishafanyika.
Kuna kamera 60 itakuwa pale pale pale, nitaingia hivi, nikienda hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo naye amejipanga, simple tu jibu lake.
Na walinzi pia nafikiri wanajua kazi yao ya lindo, akiwa lindoni waweje. Sasa kwa nini mtu kaweza kuingia alafu hii ni Suma?
Wao ndio wajiulize na mifumo yao.
Yaani
Tobo liko kwao.
nafikiri tungeendelea.
Tungeendelea. Yaani huyu aliyefanya hivyo alijua kuna viunzi, yani hakwenda kama mweo.
Na wale waliokuwa pale walijua kazi yao ni nini.
Na akajua ataviruvukaje hivyo viunzi.
Atavivukaje?
Yes.
Akaplan.
Nasema kuna survey ilifanyika ya maana.
Basi.
Hakukurupuka huyo aliyefanya hivyo. Kwa hiyo lazima tujue hilo.
Yaani alijipanga
Yaani pande zote mfanyaji
Chumvi.
akavizia vizuri,
Katumia muda wake kwa ufupi.
akaona
Sana.
kuna mwanya, tutumie neno mwanya. Kaona kuna mwanya wa kufanya alichofanya.
Kipengele cha kwanza getini, 1 2 katiki.
Tiki. Kipengele cha pili.
Lakini tunazungumzia sasa, tunaangalia sinema, tunaangalia tamthilia, tunaangalia na zile tunasema nini, documentaries mbalimbali zinahusiana na masuala hayo.
Kabisa. Ewa.
Kwa hiyo tuna uzoefu mdogo mdogo wa kuona huku na huku. Kwa sababu tunaangalia filamu nyingi za wahalifu za kweli walivyofanya mambo yao.
Sana. Tunarudi.
Kurasa za magazeti.